Ibada ya kwanza kwa mwaka 2024 umeonekana kwa Nabii Mkuu Dr. Geo Devie. Ilikuwaje moment? Ulipanga kabisa kwamba ngoje hii weekend Jumapili nikajumuike ibadani pale, ni mwito ama ni aje pale?
Tulialikwa tu na nilialikwa tu kama mgeni. Yeah, nilialikwa kama mgeni na nimeenda kama mgeni, na pia mtoto wake amefariki, kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na sisi, alikuja akafanya kazi na sisi kwa sababu ni juzi juzi tu, sio mbali sana. Mengineyo niliyakutia pale pale, sikuwa najua vingi sana. Yes.
Baada ya kufika pale tumeona ameweza kutoa kiasi cha pesa na inaonekana kuna uhitaji ambao ulikuwa nao kutokana na video ambazo zina trend kwamba una matatizo ya mguu, haswa kuna mtu ambaye afahamu leo hii mguu ni vipi?
Why, why mnaongelea pesa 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 mguu pesa pesa mguu pesa mguu? Why mwongelee? Nimeongea points nyingi kubwa, nimeongea points kubwa nyingi kuliko hata mambo ya pesa pesa mguu pesa pesa mguu pesa ndogo tu. Mimi nilikuwa na pesa nyingi kuliko hiyo, ndio maana ikasema anijua mimi toka 2008 na mimi nimechukua tuzo 2007. Kwa yani yeye mimi ananijua tayari mimi ni superstar, ni star anaishi kwa kupiwa pesa, wakati yeye alikuwa hana wala hakuwa anajulikana. Sawa. Yeah, kwa hiyo sasa why inakuwa pesa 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 pesa. Yeah, sikuwa kwa ajili ya pesa. Nimeongea vitu vingi that day kuliko mambo ya pesa. Kwa hiyo people should ask me vitu vya msingi kwamba bana, mbona uliongelea point ya kwamba watu inabidi wajue kwamba kanisani haitakiwi kuwekwa security, haitakiwi kuwekwa walinzi. Vipi walinzi tena? Ukisogea tu umezuiwa, ukisogea umeshikiliwa, umezuiwa. Why? Why? Sasa hiyo ni kanisa ama ni club? You know what I mean? So tusiongelee pesa pesa, tuongelee Nisha kafariki na nini. Yaani mimi natamani mniulize vitu kama hivyo.